Mnamo siku ya jana majira kama ya saa 10 alasiri kulitokea maafa, yani ilinyesha mvua kubwa ambayo iliandamana na upepo, upepo ambao umeleta maafa ya kuharibu nyumba yangu, lakini haikuishia tu kwenye kuharibu nyumba, nyumba ilizuliwa juu karibu yote. Baada ya kuezuliwa hiyo nyumba, hizo bati za juu zilirushwa na upepo na kuelekea mbali kidogo kama mita 20 hivi kutoka eneo la nyumba, ambako huko zilifikia hatua ya kumdondokea mamangu mzazi ambaye alikuwa ametoka kwenye nyumba hiyo akijaribu kukimbia hiyo hali iliyokuwa imetokea. Baada ya kufunika hizo bati, kwa bahati mbaya zilimjeruhi sana, kitu ambacho alipotolewa baada ya kama robo saa na wasamaria wema ili wampeleke hospitali. Kwa bahati mbaya alipofikishwa hospitali alifika wakati ameshakufa tayari.
Ingia ndani na watoto wangu, nikaingia ndani, nikakuwa ndani humo na watoto wangu, ukaja ule upepo na mvua nyingi, mi nikasimama tu na watoto wangu. Nimestuka wakati nipo chini na watoto wangu, kiwambaza huku nimesha anguka nacho. Nimesikia mlango mmoja umesha niangukia mimi mwenyewe, tofali moja imeshaniangukia kwenye mgongo.
Majeruhi ambao kuja kutibiwa wanafikia 10, tupata kifo kimoja na wawili ambao wako hospitalini wamelazwa mpaka sasa hivi.
Naona hali halisi tumeiona, kwa kweli wenzetu wamepata matatizo makubwa. Tumeona uharibifu kabisa wa nyumba uliosababishwa na upepo mkubwa, lakini kama kawaida tulivyosema, serikali ya wilaya imeshachukua hatua. Timu za tathmini katika maeneo yote manne zinafanya kazi. Naamini wenyewe wameniahidi mpaka kesho zitakuwa tayari kwangu, na sisi watakapotupatia kama mkoa, basi tutashirikiana nao kuona ni jinsi gani kwa haraka kabisa tunarudisha maisha ya kawaida kwa wananchi hao.